Wataondolewa kwenye miji mbalimbali na nafasi zao kuchukuliwa na kikosi maalum cha trafiki. Kikosi hicho kitakuwa kinazunguka katika maeneo tofauti kama anavyotueleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Madereva huenda wakakosa huduma za maafisa wa polisi wa trafiki barabarani hivi karibuni. Hilo ni kwa mujibu wa inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai, ambaye alipokea jumla magari 38 kutoka mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA, ambayo yatatumiwa kutekeleza mpangilio huo mpya wa trafiki.
It's clearly indicated we are removing the static traffic officers from the roads, replacing with mobile traffic operations.
Polisi wa trafiki wanaoweka vizuizi barabarani hasa katika maeneo ya kuingia na kuondoka kwenye miji mbalimbali pia wataondolewa. Aidha, madereva watakaopatikana na makosa madogo madogo barabarani hawatakamatwa bali watapigwa faini pesa taslim papo hapo.
The members of public have been complaining that the traffic has come back to what it used to be. This has led us to sit down and rethink the strategy we have been using, if it's working.
Idara ya polisi vilevile imeapa kuisaidia mamlaka ya NTSA kukabiliana na visa vya uhalifu vinaohusisha usajili bandia wa magari. Haya yanafuatia kukamatwa kwa watu watatu akiwemo mfanyikazi wa NTSA ambao walikuwa wakijaribu kudukua mfumo wa NTSA kuhusu taarifa za magari wiki iliyopita.
We are engaging them to provide us with more facilitation as a regulator to enable us to do this job better and to meet the expectation of mwananchi.
Idara ya polisi inasaka jumla ya magari 450 ambayo yanaaminika yalisajiliwa kwa njia isiyofaa. Seth Olale, NTV, County.